Kwa sasa Born to Praise tumeshamaliza kutoa albamu yetu ya namba 1 ya audio yenye nyimbo 10. Baadhi ya nyimbo ambazo tumeweza kutoa naweza nikazielezea hapa ni pamoja na wimbo unaitwa Je, Umewahi Kusikia? Nimeamua kurudi nyumbani kwa baba yangu, Pepeto pamoja na Kafara ya Yesu. Na wimbo ambao umebeba album katika audio yetu ambao tumeitoa hivi punde unaitwa Pepeto, ambao kimsingi kabisa umetoka katika kitabu cha Ufunuo pamoja na kitabu cha Roho Nabii ambacho kinajulikana katika kitabu cha Dhiki Kuu, kusoma katika ukurasa wa 52, ambapo kupepetwa kumeelezewa kwa kina katika kizazi cha sasa na matukio ya siku za mwisho. Kwa hiyo tumeweza kufanikiwa kutoa hizo nyimbo na kwa sasa tupo katika mchakato wa kwenda katika Santuri Muonekano, ambapo hivi punde tutaweza kuwa na safari yetu kule Mwanza. Mimi kama mwalimu wa Born to Praise, kuna vitu ambavyo vimenivutia hasa kwa waimbaji wa Born to Praise, kwa jinsi wanavyojitolea kwa kazi ya Mungu na waitwapo, na katika mazoezi pia wakiwa na hali ya ari ya kuweza kujifunza na kusikiza kile mwalimu ambacho anachoelekeza. Ni vitu ambavyo waimbaji wengi na walimu wengi wanashindwa kuviweza kustahimili na kuwa na nidhamu kama mwalimu na mwanafunzi katika swala la uimbaji. Na kwa kitu ambacho cha kipekee zaidi ambacho nimevutiwa nacho na natamani kwamba niendelee kuwa nacho katika karia hii ya ualimu wa muziki ni kwamba Born to Praise wameweza kuwa katika hali ya kuweza kuwa makini hasa swala la mazoezi, kwa sababu mazoezi ndio kitu cha msingi ambacho kinachomfanya mtu aweze kufika katika viwango ambavyo anavyohitaji. Hivyo Born to Praise kama mwalimu najivunia kwa kitu hicho ambacho walichonacho Born to Praise. Moja ya nyimbo ambazo zipo katika albamu yetu ni wimbo unaosema kwamba Je, umewahi kusikia? Ni wimbo ambao unaoleta matumaini ya kwamba tuna hamu ya kuona Yesu atakaporudi mara ya pili akituchukua kama wateule wake siku moja. Je, umewahi kusikia Yerusalemi ikishuka, iliyo ya ajabu tena yapendeza, ninatamani Yerusalemi, haleluya, tutaingia kwa furaha, tutaingia, jicho halijapata kuona, masikio hayajasikia, hayo ndiyo tuliyoandaliwa naye Mwokozi mbinguni.
Next on A, E, I, O, U.
Katika safari yetu ya Mwanza tumeona pia ni vema tushiriki katika kutoa huduma kwa jamii, na sisi Born to Praise kama kikundi kwa kushirikiana na baadhi ya marafiki ambao tumewajulisha habari hii, tumepanga kutembelea mojawapo ya hospitali ambapo tunajipanga kutoa huduma katika wodi ya wazazi.